Diamond Platnumz amempigia Zuchu mwanadada huyo na kumuomba msamaha, yani kwamba Diamond Platnumz amempigia Zuchu video call ili aweze kumuomba msamaha na aweze kurudiana kwenye masuala mazima mahusiano yao ya kimapenzi, kwani hivi juzi kati hivi alikuwa na mahusiano, tunaweza tukisema kwamba alikuwa Bennett sana na mwanadada ambaye alishiti naye kwenye nyimbo ya Mapozi. Kama umeona mpaka sasa hivi bwana Diamond Platnumz alikuwa amepagawa sana na mwanadada ule pale. Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi Zuchu hana amani na wala hayupo kabisa kwenye furaha yake kama zamani, maana muda wote unakuta Diamond Platnumz akiwa huku basi na Zuchu naye anakuwepo huko, lakini kwa sasa hivi Diamond Platnumz na Zuchu waliweza kukaa mbalimbali kabisa. Na ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz kuna tetesi zinazosemekana kwamba hao wawili bwana mpaka sasa hivi mahusiano yao yamekuwa ndivyo sivyo, na kuna mategemeo makubwa kuona wawili hao kuja kuachana mazima, kwani mpaka sasa hivi bwana Diamond Platnumz hayupo sana na mwanadada Zuchu, lakini ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameamua kumpigia Zuchu kwenye video call ili aweze kumwomba msamaha. Bwana, nini maoni yako ndugu mtazamaji channel kupenda hapa Morogoro Info? Hebu subscribe hapo. Nasema asante na karibu tena kutazama channel yako pendwa hapa Morogoro Info 3. Asante.